Kijana ambaye anategemea amuoe mwanangu Milan. Kwa hiyo ndo atakayekuwa mkwe huyu.
I see. Mimi ndio huyu.
Ndio.
Anaitwa Karim.
Karim?
Karim mama yenu huyu. Karim, basi wacha mimi niingize mizigo hii kwanza.
Sawa, basi mimi niko chumbani kwa Milan eh.
Milan atakuja hapo, atakuja kukupa kampani.
Acha tu nimfuate, haina tatizo.
Wewe.
Sikia mami. Tusifanye mambo hapa, sawa? Hizi nyumba za watu.
Ina maana wewe hela ninazokupa mimi ndio unataka kuja kumuolea udem, si ndio?
Tufanye huko nje bwana.
Wewe usinivuruge. Wewe nitakuharibia.
Sasa ukiharibu umeniharibia mimi au wewe ndio umejiharibia sana?
Kwambiaje nitakuharibia mimi? Sioni tabu kumpoteza huyu mzee kuliko nikukupoteza wewe na kila ulicho nacho. Nikwambie ni kisi.
Usifanye hivyo.
Wewe usinivuruge.
Usifanye hivyo.
Wewe nikwambie ni kisi.
Wewe mtu mzima bwana, usifanye mambo. Nataka mambo, njoo geto.
Kwa hiyo unanipenda unipendi?
Njoo geto baadaye.
Nimekwambia ni kisi.
Njoo geto baadaye.
Kwa hiyo unipendi, si ndio?
Mama Kimbo unafanya hivi lakini.
Unakubali nilichokwambia utaki?
Wewe unatakaje?
Wewe ni kisi. Na humu ndani tuishi kama tunaigiza. Msikie.
What?
Baba.
Nini Mr. Kimbo?
Baba. Mila!
Nini? Ameanguka tu sijui nini.
Dad. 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 Daddy. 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 Daddy.
Usilie.
Jamani, nashukuru Mungu hapa amekuwa kwa kampeni yenu ambayo mmeweza kunipatia tokea mwanzo wa kifo cha baba mpaka kufikia leo hii. Mama, Maisha pamoja na mpenzi wangu Karim, nashukuruni sana kwa kampani yenu. Ila kikubwa nilikuwa nataka niseme kwamba msiba umeshaisha. Kwa hiyo mimi nafikiri mama pamoja na Maisha, naona kwamba ni muda mwafaka kila mtu aendelee na maisha yake. Kwa hiyo mama pamoja na Maisha nafikiri mngeondoka, kwa sababu anayetakiwa kubaki hapa ni mimi na Karim peke yetu.
Yaani kwanza pole kwa kupoteza nguvu zako. Alafu umezunguka sana. Ulichotakiwa kusema ungesema tu jamani, ondokeni.
Kikubwa umenielewa.
Hasa kwa taarifa yako, hapa ondoki mtu mpaka kieleweke.
Unamaanisha nini kusema kwamba kieleweke?
Umeshamaliza hivyo?
Jamani, mimi sidhani kama kuna haja ya kulumbana. Haina haja ya kupigizana kelele wakati vitu mnaweza mkavizungumza.
Si ndio maana nimemwambia ondoka na ng'ang'ania.
Mama, hebu tuondoke. Tutataja mambo namna hii kila sana lazimisha tuone kwa kina nani?
Twende.
Karibu baba.
Mila.
Ya, karibu tu.
Asante binti yangu Mila. Habari gani?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba.
Karibu sana.
Habari gani? Karibu sana.
Huyu anaitwa Karim.
Okay. Nafurahi kufahamu Karim.
Baba.
Vizuri sana.
Eh, huyu ni mama.
Okay. Habari za leo? Okay.
Anaitwa Maisha.
Vizuri na asanteni.
Karibu sana. Kaa.
Naam. Habari za hapa?
Nzuri.
Vizuri.
Kabla hujaendelea, tulikuwa tuna mazungumzo kwanza yalikuwa yanaendelea kabla hujaingia. Kwa hiyo kabla hiki kinachokwenda kufanyika hapa, nilikuwa naomba mama pamoja na Maisha wangeondoka kwanza, kwa sababu wanaohusika hasa ni mimi pamoja na mchumba wangu Karimu.
Hapana binti yangu Milan. Hataki kuondoka mtu, hasa mjane wa marehemu.
Kumbe ulikuwa hujanielewa. Mke wa marehemu mbona alishafariki siku nyingi? Hayupo. Kwa hiyo mhusika mkuu hasa ni mimi pamoja na mchumba wangu Karimu tu.
Sasa nani kati yenu anaitwa Susan?
Mimi.
Okay.
Lakini sasa inahusika vipi sasa?
Naomba unisikilize. Huyu hasa anatakiwa awepo wakati nasoma usia.
No, hahusiki. Hahusiki. Mhusika mkuu ni mimi, naomba unielewe mwanasheria.
Please Milan, calm down.
Kama msikize.
Naomba nianze kusoma usia wa marehemu. Kwa hiyo naomba sana usikivu wenu, umakini na utulivu wa kutosha. Bila shaka tumeelewana. Mimi Kimbo wa Nsumba nimemteua Susan Kiwale kuwa msimamizi mkuu wa mali zangu zote zilizo chini ya jina langu kama mmiliki wa mali hizo. Nilisema nahitaji utulivu. Mali hizo ni kama hizi zifuatazo: nyumba mbili za kuishi plot namba 837 zilizopo Kinondoni Manyanya, Dar es Salaam; shamba ekari 7 zilizopo Kibaha; magari 32 yakiwemo daladala mbili kubwa, gari ndogo mbili za kutembelea na malori ya kusafisha mizigo na mafuta,
Haiwezekani, no, haiwezekani.
nyumba moja kubwa ya biashara. Please.
Unachosema kimeniuma.
No, please. Calm down. Kampuni ya kuingiza na kutoa biashara mbalimbali. Hiyo ipo Kariakoo.
Sasa mimi napata nini? Mimi napata nini sasa?
Binti yangu Milan atapata nusu ya mali hizi endapo tu atakuwa ameolewa na ana mtoto mmoja, basi ataruhusiwa kupata nusu ya mali hizo. Mwisho wa kunukuu.
Sitaki.
Ni usia babako sasa.
Baba, niulize tu umeishia hapo unaendelea?
Hapo ndo nimeishia.
Milan. Milan.
Achana nayo wa nini huyu bwana, achanaga nayo.
Oh.
Piga.
Ha ha. Wewe. Wewe. Yaani wewe mimi najua umekuja kufunga mitambara yako humu ndani, kumbe umekuja kujilaza tu kama uko hotelini. Unamwamkia nani? Nani mamako? Nani mamako? We, tena ukome. Umesikia wewe? Unanifanisha na maiti mimi? Mamako mjui? Nakwambiaje? Humu ndani unatakiwa uondoke kuanzia leo. We.
Nitaenda wapi?
We, wosia si ulisikia ulivyosomwa? Humu ndani hutakiwi kuwepo.
Nitaenda wapi? Naomba unisamehe.
Oho, naona tuelewane Kiswahili.
Nitaenda wapi?
Kwanza nimekwambia usiniite mama. Umenielewa? Na humu ndani hakukuhusu tena. Ukiongea na mimi kuanzia leo unapiga magoti.
Mama, naomba unisamehe, sina pa kwenda, nimezaliwa na kukulia hapa hapa, mimi nitaenda wapi?
Nakwambiaje utajua pa kwenda. Uchague moja. Kama unataka kuishi humu ndani, uwe mfanyakazi wa humu ndani. Manake hatuna house girl humu ndani. Unaweza kazi zipi? Unaweza kazi gani na kazi gani? Ehe. Sasa kwa kuwa tumekubaliana utafanya kazi zote, hii ndio utakayefua uniform yako. Umeifua saa ngapi utajua wewe, imekauka saa ngapi utajua wewe. Na kuanzia leo ukiongea na mimi unapiga magoti. Pumbavu wewe. Na nguo zako zote nampa mwanangu Maisha. Zitakazokuwa zimtoshi natia moto.
Mama.
Mamako nani? Tena usinikomaze mimi. Mjinga mkubwa wewe. Humu ndani unajua unakaa kwa hisani tu sasa hivi. Tena nitakusahau. Kuanzia leo. Kulala hichi kitanda mwisho leo. Kulala kwako jikoni, jiko likikushinda mlango uko wazi. Utajua pa kwenda, sawa? Umenisikia wewe mjinga wewe? Ndio nishakwambia hivyo. Na utoka uje uanze kazi. Wewe tangu sasa hizo bado unaosha hivyo vyombo tujamaliza mpaka sasa hivi. Hivyo hujui kama humu ndani sisi tunataka kula?
Namaliza sasa hivi mimi.
Usinilegezee sauti. Kupika hujapika, vitu vingine ndani hujafanya. Vyombo hivyo viwili tu ndio masaa yote hayo. Maliza bana hivyo vyombo na nguo hizo hapo. Nataka zitakate hizo nguo. Umenisikia? Nilikwambia nikikusemesha unafanyaje? Bahati yako ningekuja kukuzabua kibao mpaka ungenitaja jina langu la zamani.
Milani, Webeki. Webeki tatu.
Hebu njoo.
Abe dada.
Hebu niletee maji ya kunywa. Ya baridi uniletee, sawa?
Aya.
Fanya haraka. Mwangalie. Wewe mbona uji?
Hapana.
Maji yenyewe mbona kasi haelewi?
Nimechukua kwenye friji.
Lete. Sasa unataka kwenda wapi?
Naenda ndani napika.
Kaaga chini hapo, unapika kitu gani usichokimaliza kaa. Nataka nikinywa unanipokea glass.
Dada nita
Bwana wewe. Kwa hiyo utaki au? Mabutu yale kabiti shomvi. Afu ya maji meta.
Dada lakini
Wewe. Wewe vipi mbona una mdomo? Hebu nipege mimi. Mama. Hey. Mama. Mama. Hebu njoo mamangu. Hey. Umevunja glasi ya mamangu. Unajua bei yake? Mama. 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 Mama njoo. Hey. Umevunja glasi ya mamangu. Hey. Njoo muone huyu beta wako amevunja glasi yako. Tena ile glasi unayoipenda wewe kaivunja. We bila kusingizia.
Wewe.
Na kusingizia mimi unikome mimi wewe.
Wewe umevunja glasi?
Amevunja makusudi, ameiachia chini.
Ilikuwa kuwaje sasa?
Makusudi mimi naamka kaiachia makusudi. Simjeuri kwani nimemsahau huyu.
Yaani wewe mpumbavu, unaona nivunja glasi yangu mimi wewe?
Kwani usimkungute?
Sasa nakwambia kwa taarifa yako, kila unachoharibu humu ndani na kukata katika mirathi yako. Alafu unamsingizia bwana mama, huyu anaweza akavunja glasi huyu.
Na mshangao. Wewe bado unaendelea wewe. Mimi sijavunja glasi hiyo.
Umevunja, hebu toka hapa. Mtizame kwanza. Nenda huko. Utafi zombi.
Zombi tena la Kihindi, angalia ile mibutu.
Na wewe ilikuwa kuwaje shoga?
Bana we. Ah. Kafanya makusudi nimempa kaiachilia. Mimi nitafanyaje?
Lakini shoga yangu umezidi hivi kitonga, napenda mteremko hatari.
Sasa nitafanyaje? Ah, sepe bwana wewe asituchoshe.
Oh. Wewe unafanya nini?
Mama nilikuwa naomba shilingi 100 kama hata ziada.
Unaniomba shilingi 100? Hivi kwanza ngoja nikwambie, hivi wewe unatakiwa ufanye nini wakati unaongea na mimi? Nakuuliza, unajua? Wewe humu ndani kuna kazi chungu mzima tunataka utufanyie. Wewe umekaa unakunywa chai. Nani anakuruhusu wewe uchukue chai humu?
Mama
Njaa inauma humu ndani, nani mpishi? Sasa kama wewe ni mpishi, njaa inakuumaje? Si ndio uongo huo?
Mama niambia niwe nakula ukoko tu, jana ukoko hujabaki.
Ukoko maisha kaula nani au umemjia bwana wako? Mpuzi mkubwa. Unapenda kunitia kichefuchefu wewe mtoto. Aliyekwambia wewe unywe chai wakati sisi tunasubiri wewe utufanye kazi zetu nyingine, wewe umekaa unakunywa chai. Alikupa ruhusa hiyo nani?
Mimi nakuchukia? Mbona mimi nakupenda? Tena mimi nakupenda sana. Kwa sababu ningekuwa nakuchukia humu ndani saizi haupo. Lakini mbona upo humu ndani? Tena nakwambia usinivuruge. Usinivuruge nakwambia. Oho. Ndio nakwambia usinivuruge kabisa.